Ya, hello. Ya, Bwana asifiwe. Uko salama? Uko kwa nyumba? Okay, nakuja, nakuja. Okay, sawa. Hodi hodi. Jambo jambo.
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Eh,
Kwa salama?
kwa salama labda wewe.
Pia mimi niko salama. Nashukuru.
Imekuwa muda.
Imekuwa muda.
Mm.
Tumekaa sana bila kuonana.
Naam.
Lakini Mungu ni mwema.
Aha.
Ametukutanisha mara tena.
Ndio hivyo sasa.
Namshukuru sana kwa jinsi ambavyo umetufanya.
Mm.
Mm.
Pia nilikuwa nasoma soma hapa kiasi.
Aha.
Mm.
Eh, hiyo inapoa, hiyo ni poa ya kubarika hiyo.
Yeah.
Saa ni vizuri kusoma neno la Bwana.
Ndio.
Juu wenyewe maandiko inasema wale watakaomfuata Bwana, wale watakaomtumikia Bwana, naye masilahi yao yote yatawaangalia. So ule wakati ambapo unasoma Biblia inapa mtu ile ujasiri na tena inaongeza imani ndani yako.
Aha.
So ni poa vile unafanya.
Ndio.
Juu wenyewe kuna watu wengi sana ambao pia hawashughuliki na mambo na Biblia.
Ni wengi sana.
Napata wameingilia mambo zao mingi, mambo za Mungu wanaachia tu.
Mm. Umeingia mambo ya dunia.
Mm, kabisa. Sasa neno linasemaje hapo? Tusikie neno kidogo.
Nilikuwa nasoma ya John chapter 14 verse 6.
Mhm. Mhm.
Inasema hivi. Jesus said to him, "I'm the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me."
Ah, na hiyo iko sawa kabisa.
Mm-hmm.
Yenyewe hiyo neno mm,
Lazima tupitie kwa huu nini? Kwa Yesu ndio tufikie kwa Baba.
kabisa kabisa.
Mm.
Hiyo neno ni very powerful.
Ndio.
Juu yenyewe sahii unapata kaa ni youths wengi sahii wameingilia mambo na drugs, wameenda yani wamejihusisha na mambo mingi mabaya.
Ah.
Lakini saa mtu akisoma hiyo kuonyeshana inakuambia ati Mungu ndiye njia.
Yeah. Ndiye mwanga pia.
Kweli utaona hakuna mahali unaweza enda peke yako.
Enyewe.
Mm.
Tumuhitaji kwa sababu hii maisha hatuendi peke yetu.
Hatuwezi.
Mm.
This life lazima Mungu awepo.
Ndio.
Mhm. Sasa sijui kuna wale mabeste wetu
Eh. Mm.
na sijui umeonana nao ama
Imekuwa muda pia tukipatana nao.
mm.
Basi tunaweza enda tu bado kuwaangalia kama bado wako.
Yeah, tunaweza angalia juu yenyewe.
Mm.
Oh, kwanza kuna vile sijui hawaendi vizuri sana, ikawa wamebadilika badilika kiasi, lakini pia tunaambiwa don't judge, so siwezi ongea sana lakini itabidi tutaona tu tuwajulie hali na hiyo itakuwa poa.
Mm. Eh. Mm. Yeah, tunaweza enda tu tuongeleshe.
Aha,
Tuone venye kutaenda tu.
sawa.
Yo, leo ndio ile siku sasa. Mimi naenda kutana na bebo wangu. Sijali leo kweli. Raha tupu bwana.
Hi babe.
Hi. Hi. How are you?
I'm fine.
Uko aje?
Mimi niko fiti, labda wewe.
Uko salama?
Eh.
Nimekumiss.
Sana hata mimi nimekumiss.
Mm. Sasa.
Sana nilikuwa nasema.
Mhm.
Tuna tuwapate saizi ama tuwapitie hivyo tukienda service.
Ya, tunaweza enda tukiwaangalia tukienda service ili tusikie vile watasema sema hapo hivyo, ndio tujue kaa tu barabara yenye tunapita ama tuko moja ama wao washatuacha ama tushawaacha. So ingekuwa poa hata tukienda, we just live by a word of prayer then tuendelee. Acha tuamini na tuombe. Mfalme wa ajabu, twaja mbele zako Baba, kwa maana wewe ni Mungu mwema.
Wewe ni Mungu mweza, umeweza yote, mfalme wa ajabu, umetuweka hai mpaka kipindi hii, mfalme wa ajabu. Tunakuomba na ili ukaweza kuendelea pamoja nasi ukatulinda, kwa maana ni Bwana. Tukisha toka, mfalme wa ajabu, ukaweza kuendelea nasi na tutashukuru na kuliinua jina lako katika jina la Mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.
Sawa, nachukua hapa.
Na hii plot yenyu mko sawa, mko supuu sana.
Iko sawa? Ni Mungu tu.
Mungu ni mweza ya yote. I think tutapita hii ndio yenye fupi
Natamani tu tuende tuwapate.
ya tukiwapata itakuwa poa kabisa,
Eh, itakuwa at least.
ndio tujue vile wanaendelea.
Mm.
Najua tusipokaa tukijuana hali vile mtu anaendelea, tapata wengine wanapotea tu hivyo bure.
Yeah. Eh.
So ni vizuri wakati kaa huu tumepata time, tunatembelea, tunaongea one two one two,
Twende tu kuwajulia hali.
yani na hii itakuwa poa kabisa. Yes. Mambo uko fine?
Poa sana. Poa, tunashukuru tu.
Eh, tuko fiti.
Pia si tuko fiti, tunashukuru pia.
Mm. Mm.
Huku barizi tu hapa kwa raha zetu.
Umerelax.
Naendeleaje lakini? Naendelea poa. Mm. Imekuwa siku mingi hatujaona kanisani,
Ai, si life yetu iko sawa, si tunaona tuko sawa sisi. Kama sisi na nyinyi tuna tofauti gani?
hamkuji kanisa.
Kweli kanisa hatukuji, lakini si unaona tuko fiti na tunaendelea poa tu. Ama kuna tofauti kati yetu na sisi?
Kuna tofauti juu sasa haswa mmeacha kukuja kanisa kwa nini kwanza?
Ah, bila shaka hata nyinyi mnaona tuko poa tukiwa na bibi wangu hapa. Hatuna maneno, tuna enjoy life. Na so ajabu hata mnataabika kutuliko sisi ambao hata hatukuji.
Mnaweza kuwa mko fine.
Sasa hatuoni utofauti.
Kuna tofauti.
Mm.
Gani?
Juu sasa sisi ambao tumetulia kwa Mungu, unajua faida yetu ni kubwa. Maisha yetu sio the same na yenyu. Unaona? Sisi wenye tumekaa kwa Mungu, we have more blessings than you. Unaona?
Eh, aje?
So like mnaweza kosa kuona this time.
Mm.
Hmm? But saa vile mnaendelea, unajua by the way, hii sometimes inakuanga ni kujiwaste tu.
Hamna kujiwaste, hebu angalia. Sisi tumetulia hapa hata hatujachoka. Nyinyi mmetoka wapi huko kote sasa hivi mwatembea, sijui mwaenda wapi. Mngekuwa mmekaa mmebarizi kama sisi wakula raha zetu hapa. Sasa ni kuchosha miguu.
Unajua hata tulikuwa tunaenda service, lakini tukasema acha kwanza tuwajulie hali juu wenyewe tumepoteleana sana, mmetuhepa sana.
Sisi tuko poa, endeni zenu basi. Maanake si hapa hata naona mnatuharibia muda wetu. Maanake hatuoni utofauti wetu wenu na nyinyi na sisi hapa, unaona?
Si tufike basi
Eh, hapana.
Yes, tufike tuende service.
service kiasi.
Yaani mtuharibie raha zetu hapa.
Unajua pia ni vizuri kusikiza neno la Mungu, kwani neno la Mungu ni mbaya?
Si mbaya lakini bwana. Unajua mtu anajichagulia maisha pia. Sasa hapa wenyewe tunaona tumeridhika hivi tulivyo.
Lakini unajua mnafaa na huu ujana wenyu, Mpatie Mungu nafasi. Nyinyi
Si Mungu ako na nafasi, si ndiye alituumba? Ako na nafasi yake, alicheza nafasi yake, sasa sisi wacheze yetu.
ndio hata mkicheza nafasi yenyu,
Tujienjoy. Ndugu yangu, acha nikwambie maisha mafupi bana. Utaishi kutembeza miguu huku mwisho na mwisho utaishia kama mimi tu. Maanake hata kwa sasa hivi naona tunalingana, hatuna tofauti wote.
hebu sikiza nikuambie, unaweza ona nikiwa na maisha yenye niko ya chini kuliko yako, unaona? Lakini mwishowe faida yangu ya maisha itakuwa kubwa.
Sasa sidhani, sidhani.
Sababu gani? Mi nikienda kupewa uhai wa kuishi milele na milele, utaenda jehanamu kuchomeka huko.
Lakini sote tutakufa, sio? Ama unasemaje?
Kufa lazima tutafa,
Mm.
Ah, kufa utakufa. Alafu sisi tunajienjoy.
lakini inalingana umekufa umekaa vipi, roho yako
Umeenda wapi kwanza after kufa?
utaenda wapi after kufa, after hiyo kufufuka.
Sasa hiyo ni ya baadaye, wacheni tuponde raha kwanza tutajua, unaona? Wacha tuponde raha sasa hivi tuko na wakati.
Lakini mnafaa kwanza mpee Mungu nafasi. Kulisikiza neno la Mungu ni kitu cha muhimu sana.
Okay. Hiyo tutafikiria wakati hatuna haraka.
Sasa sasa mmetulia, mna haraka.
Eh, hatuna haraka juu tunajienjoy tu hapa.
Heri hivyo basi.
Si tungeenda tulisikie neno kidogo. Juu wenyewe hata maandiko yanasema mpeni Mungu wakati, msifuni Mungu wakati mko na ule unyevu wa damu wa nyama, unaona? Before ile time mmezeeka, mko mshindo hadi kuruka, hii time nyinyi ni vijana ndio mnafaa.
Sasa mimi naomba hivi. Unaona kama hatuelewani ama unasemaje bi?
Eh, waende.
Si waende? Wacheni sisi tuendelee na raha zenu. Nyinyi endeni kanisani.
Mwende.
Na kama mtapata nguvu mtuombee kama ni lazima.
Sasa
Lakini sisi tunaona tuko sawa.
mmekataa kabisa hii mambo ya Mungu.
Hatujakataa, lakini sasa sisi tunaona tumeridhia tulivyo. Kwa hivyo nyinyi endeni tu kwa ibada.
Wah.
Tusije tukawaharibia mood na nyinyi. Maanake sisi hadi tuko sawa hapa. Unaona jinsi tunavyoendelea, mwisho tutakwazana, tutakosana bure.
Lakini ingekuwa ni furaha yetu, ingekuwa ni furaha yetu kaa tumeshirikiana na nyinyi katika ibada yetu.
Na unasemaje? Si mwanze ibada kwanza. Endeni mtuombee basi tuone. Kama Mungu atatubadilisha well and good.
Lakini tunamuombea tu Mungu ambadilishe ndio mkaweza kumtumikia Mungu. Unajua nyinyi ni vijana, mnaweza mtumikia tu Mungu.
Bado mko wadogo.
Si ni vijana, kwa hivyo kuna muda bado wa kumtumikia. Si bado ni vijana, unapata.
Muda haupo, haujui kesho yako vile itakuwa.
Haujui kesho.
Kesho ni ya Mungu, ndio maana tunaona hata hatujali. Juu hata tukaa tungekuwa ni yetu, tungekuwa tunajipanga kesho. Lakini kesho ya Mungu bwana, mwachie Mwenyezi Mungu afanye mambo yake.
Haya, mharakisha mtembee.
Ni sawa, mbaki
Mtachelewa.
Tutarejea mtaweza.
salama, lakini
Haya, sawa basi.
Mtuombee.
tutawaombea sana. Hao watu hao
Hawezi badilika. Lakini inabidi tutawaombea tu.
tutawaombea tu, watabadilika tu.
Labda baadaye.
Baadaye tukiwaombea wanaweza tu guzwa mahali.